Kama ilivyoada kukusogezea exclusive Mini Giant 255. Kama hujui hilo, nyuma ya kamera yupo El Nino Poison Voice, na leo nipo na mwalimu bora wa Kiingereza ambaye amewafundisha wasanii wengi, wanaweza kuwa wasanii wengi na watu wengi ambao wamejifunza lugha hiyo adhimu ya Kiingereza na tunaiona inawapeleka mahala tofauti tofauti. Nipo na Mwalimu Alim, heshima yako.
Ah, marhaba, ujambo?
Mungu ni mwema.
Ndio.
Kwanza kabisa mimi nimekufahamu kama mwalimu wa Kiingereza ambaye umemfundisha Diamondplatnumz.
Yes. Yeah, of course nimemfundisha Diamond. Ni mwanafunzi wangu. Yeah.
Ilikuwaje mpaka ukakutana na Diamond?
It's not such a long story. Diamond nimefahamiana kupitia kipindi ambacho Diamond yuko na mahusiano na Pema na nina Penny. Penny alikuwa rafiki yangu. Na urafiki ulikujaje? Mimi nilikuwa nafanya kazi kampuni moja inaitwa Data Star Training College. Hasa Penny alikuwa na kawaida kupita kuchukua matangazo ya biashara kwenye kampuni mbalimbali. Na sisi ilikuwa ni mmoja wapo. Kwa akaja pale, alipofika reception, mimi nilikuwa reception naongea na secretary wetu, akaipenda English yangu. Kwa Penny tunajua naongea sana Kiingereza. Kwa hiyo tukawa marafiki, tukabadilishana namba, tukaanza kuwasiliana. Na Mungu jalia, ndo kipindi hicho mahusiano na Penny na Diamond yameanza na Penny. Baada ya hapo Diamond naona akaona na uhitaji huo wa Kiingereza, akamwambia Penny, bwana, naomba natafuta mwalimu wa Kiingereza nisaidie. Akamwambia usipate shida, mimi na mtu mmoja atakusaidia. Anaweza kunifundisha Kimarekani, akamwambia anaweza kukufundisha, jamaa anaongea vizuri. Kwa hiyo akampa namba yangu Nasibu, Nasibu akanipigia simu, tukaongea, akanialika nyumbani kwake, nikaenda tukakaa chini, tukaongea nilipe shilingi ngapi, tukaanza masomo.
Kabla ya kuenda huko kote kwa Nasibu, Kiingereza wewe umejifunza wapi?
Mimi ili swali watu wengi wanasema wewe umejua Kiingereza wakati umeenda Ulaya, si kweli. Mimi nimefahamu Kiingereza toka niko hapa. Mimi nimesoma tu shule za kawaida, za kawaida St. Kayumba kabisa. Shule moja inaitwa Lilungu Primary School ipo Mtwara, nikaenda sekondari Sabasaba, katoka hapa kaja hapa Dar es Salaam nikaenda Makongo. Ila nilipomaliza form 6 nikawa kidogo nina wasiwasi na ongea yangu, kwa sababu kilichonifanya niwe na wasiwasi, nikaona mboni naangalia movie napata shida kuzielewa mpaka niangalie subtitle, mboni nyimbo za kizungu mpaka niangalie lyrics inakuwaje. Nikagundua kuna mahali pana tatizo. Kwa nikaona okay, kuna sehemu pana shida, nifanyeje? Nikaona hapa sasa nitafute kutamka kama hawa watu wanavyotamka. Basi nikaanza mazoezi mimi mwenyewe tu. Nimehangaika sana kufikia hiyo level ambayo watu wananiona nayo saizi naongea Kiingereza. Nilifanya hiyo kazi ya kujifundisha kutamka karibia miezi 6 peke yangu. Nasikiliza Al Jazeera au BBC, nasoma magazeti ya Kizungu, nasoma, nafuatisha vile ambavyo wanaongea kwenye TV au redio, na mpaka nimpate yule mwandishi neno alivyolitamka, naridhika, naenda kwenye maneno mengine, napita barabarani, napita kuongea kama chizi, nipo ndani nazunguka, najirekodi, najisikiliza. Ilikuwa ni vita kati yangu mimi na Kiingereza kuongea, na nikaona matokeo yake. Baada ya pale nikaanza kuelewa kila kitu, nikaanza kuelewa movie, naelewa muziki, naelewa kila kitu. Nikaona kumbe tatizo lipo katika matamshi. Na after that nikapata kazi, nikaenda Zanzibar nikapata kazi, nikawa nafundisha Kiingereza katika chuo kinaitwa SIT, Standard Information Technology. Pale ndo nikapata mfadhili sasa ambaye akanifadhili kwenda nje kwenda kusoma zaidi. Yes.
Kwa upande wako unahisi Kiingereza kigumu hasa ni wapi?
Kiingereza sio kigumu, ni wewe tu kujitoa kukisoma kwa juhudi zako zote. English ni rahisi, lakini kikubwa ambacho sisi Tanzania kinatutesa ni kwamba watu hawataki kuongea. Na wewe ukiongea Kiingereza hata mbele za watu wanakuona wewe kama mtu unajisikia, na hasa ukiongea Kiingereza kizuri mtu anakuona wewe kama unajisikia. Kwa tatizo lipo kwenye kuongea. Wengi hapa wamemaliza vyuo, wapo makazini, lakini unakuta ofisi nzima wanaongea Kiswahili tu. Pamoja katika madokumenti yao na kazi zao wanafanya kwa Kiingereza, lakini mdomoni mawasiliano wanaongea Kiswahili. Kwa tatizo kubwa ni kuongea, lakini kujifunza Kiingereza ni rahisi. Tanzania ni nchi ambayo imejaa English kila mahali. Kwa hiyo wanasema hili mara zote, hata watu wakiniuliza kwamba hata tukitoka hapa tukwenda hapo nje, unakuta kila mahali kimeandikwa Kiingereza, sushi, barbershop, sijui nini, restaurant. Na ni mama ntilie kabandika hicho kibao, ni mtu tu wa kuosha viatu kabandika hicho kibao. Kwa hiyo nchi kama hii ni nchi nzuri sana kujifunza Kiingereza kwa sababu utaokota vocabularies Every day, every time, everywhere. Yes.
Wanasema Kiingereza ugumu upo kwenye tense.
Si kweli? Kwani nikuulize swali. Wewe wakati unakuwa na wazazi wako Sadiki, ulipokuwa unamwambia mama nimeshiba, mama anataka kwenda kulala, ulikuwa unajua unaongea tense gani?
Hapana.
Umejifunza tu. Kwa speaking is very different from grammar or from academic English. Ni tofauti sana kwa sababu mtu mfunze kuongea kama mtoto tu ambavyo anajifunza kuongea, anaongea maneno yote anamaliza, ila akienda darasani ndo anaanza kufundishwa, baba inaandikwa hivi, ukisema nimeshiba maana yake wakati uliopo kamilifu, ukisema hichi ni kitensi, hili ni tendo, sijui ni nomino na vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo hakuna kitu kinaitwa tense. Unaweza ukaongea Kiingereza fasaha bila kujifunza tense ya aina yoyote wala jambo la aina yoyote, isipokuwa tu ubaya ambao tunao mwingine sasa hapa kwetu Tanzania, experts wa speaking hawapo. Kwa watu wanafundisha academic English. Unaingia darasani, umeenda kujifunza Kiingereza, unaanza kukaririshwa noun, pronoun na vitu vingine, nomino na vitu vingine ambavyo kwanza unaona ni umeenda pale hujui kitu. Unaona ni kazi nzito sana, unaona jambo zito sana, unaona English ngumu. Sio tense. Ni kwamba tu mtu anaenda kufundishwa academic. Topic za kuongea ni zipo tofauti kabisa na hizo ambazo unazijua wewe za kila siku ambazo watu wanafundishwa darasani. Topic za kuongea ni matukio. Wataalamu wa kuongea lugha ya Kiingereza walikaa chini wakamsoma mtu kuanzia asubuhi mpaka usiku, mtu anapitia matukio gani na gani na gani. Na ndivyo hata mtoto katika familia anajifunza lugha kwa wazazi wake hivyo, kwa kuangalia matukio. Siku ya kwanza utamwambia simama, kwa mfano, atafikiria simama ndio nini, utamuonyesha mfano. Siku ya pili ya tatu ashakuelewa simama maana yake. Ukimwambia simama, ukimpigia makofi, ajua simama ni hichi. Kwa ni tukio. Kwa nao wataalamu wamejifunza matukio, wamesoma matukio ya binadamu kuanzia anapoamka mpaka anapoenda kulala, possible event. Kwa hiyo topic zipo kulingana na matukio, na nikikufundisha wewe, hata kama umetoka darasa la saba, utaongea Kiingereza kama mtu ambaye ana PhD, kwa sababu mimi nitakufundisha matukio na yanaenda kwa steps yale matukio, mpaka nitakufundisha kila kitu, kwenda hospitalini unajiexpress vipi, kununua, kupiga simu, kulalamika, kufanyaje, kila kitu nakufundisha. Kwa unaweza kuongea Kiingereza wakati hata ujue kwamba hapa ni tense aina gani, lakini unaelewa hapa naongea kitu fulani. Kwa hiyo ukumaliza topic zangu na mimi ni lazima utaongea tu, hata uwe wa aina gani. Na kingine ambacho nakifanya kwa mwanafunzi ni lafudhi, namfundisha matamshi sahihi ya Kiingereza yasiyochanganyika Kisukuma, Kingoni. Mimi ni mchanganyiko wa Ngonini na Tanga, lakini simfundishi mtu lafudhi ya Kingoni wala ya Kitanga wala sehemu yoyote. Na kufundisha lafudhi pure. Kama ni unataka British, nitakufundisha British. Unataka American, na kufundisha Kimarekani. Kwa hapo ndio penye shida. Kwa mtu anajua Kiingereza lakini anaongea English ya kawaida inaboa. Yaani hata ukiongea naye husikii utamu wa aina yoyote. Lafudhi ngumu, ulimi mgumu, anafikiria fikiria aongee nini, kwa hiyo inakuwa ni shida. Kimine kikupika unateleza. Unamuona Diamond vile anaongea. Yeye alikuwa specific. Mwalimu nifundishe Kimarekani, ndio lugha ya sisi wasanii tunaoimbia na vitu vingine. Nikamfundisha Kimarekani na anaongea Kimarekani.
Platnumz umemfundisha kwa muda gani?
It went like miezi sio minne mitano, wala tukwenda sana. Sema alikuwa serious. Kipindi hicho ndio ilikuwa Nasibu anatoka kimataifa. Kuna ma interview mbalimbali yanamhitaji. Kwa hiyo alikuwa anasoma kufa na kupona. Yaani hata sometimes kama ananichukua kwenye gari tunarudi nyumbani, yuko na pamphlet pale. Usiku ananipigia simu, anauliza maswali. Kama kuna TV namtaka, anawaomba watu wa TV, naombeni mnipe maswali. Wakimpa maswali, anambia mwalimu naomba uje. Kuna kazi huku. Kwa mimi nakuwa ndio mwandishi wa habari kama wewe Sadiki, yeye anakuwa msanii, namuuliza yale maswali afu anambia a hapo jibu hivi, unajibu hivi, unajibu hivi, unajibu hivi. Amefanya kazi kubwa mpaka pale alipo. Kwa hiyo it was a war, kwake ilikuwa ni vita. Kwa hiyo hatukwenda muda mrefu sana akafahamu. Na bahati nzuri alipofahamu akaniambia, mwalimu, naomba unifundishie na wasanii wangu. Kwa hiyo nikamfundisha Rayvanny, nikamfundisha Harmonize. Darasani pia kulikuwa na Rich Mavoko kipindi kile hajaondoka WCB, Ricardo, Momo, tulikuwa na Makame, Cubo.
Mbosso vipi?
Mbosso alinitaka nimfundishe, alikimbia pesa kwa sababu bosi wake alimwambia lipa mwenyewe. Kwa hiyo nilimwambia samahani Mbosso, mwalimu, hiyo hela ni kubwa. Nikamwambia hapana, mimi ndio hela zangu hizo. Kwa hiyo naona akadodge na sikuwahi kukaa naye chini kumfundisha.
Naamini unaweza kuwa proud kwa kumfundisha Platnumz Kiingereza.
Yes.
Kipi ambacho kinakufanya uwe proud?
Okay, nikwambie kitu. Kama unamfundisha mtu kuimba alafu akaja kuimba akawa star uimbaji, wewe mwalimu uliomfundisha lazima uwe proud. Yes, saizi anaongea free. Like Kiingereza amezaliwa nacho kwa mama yake mzazi. Hafikiri, anaongea tu. Tena Kimarekani safi kabisa. Na juzi juzi ametoa nyimbo yake, nimesikiliza Kiingereza safi kabisa. Kwa hiyo najivunia sana. Si yeye tu, wapo wengi wengine ambao huwafahamu, wapo maofisini huko serikalini, hata katika maofisi ya private watu nawafundisha. Sema tu wengine wanaweza wasipende kutajwa, lakini wana ongea Kiingereza kizuri na nimewafundisha. Kama saizi pia napenda hawa ndio kutajia, nimewauliza uliza, je, nikutaje? Bakari Nondo Mwamnyeto pia ni mwanafunzi wangu na hatujamalizana bado. Akimaliza masuala ya mpira nadhani tutaendelea, na tunachat almost every day, tunachat naye na nani mbunge mmoja wa East Africa bado hatujamalizana naye, anasoma Kiingereza naye. Kisa cha kunitafuta, aliendaga Marekani kama delegate kwenda kule, wakamrusha roho sana wa Marekani, akasema haiwezekani. Kanitafuta, namfundisha. Nina watu wengi, wengine wameomba mavisa wamenyimwa, wanawapika, wengine wanaenda kusoma, kama wanakwenda kusoma Ulaya, wanaenda kufanya mitihani ya IELTS kwa mfano, na waandaa. Kwa mfano, wamekutana na mwanafunzi hapo ndani, yule anaenda kwa ajili ya kazi kule, kwa amemwambia apimwe English yake ya kuongea, kusikiliza, kuandika na kusoma. Kwa hiyo namwandaa na wengi, na hakuna mtu ambaye nimemwandaa akakosa kufanikiwa. Hilo namshukuru Mwenyezi Mungu. Kila anayemwandaa anafikia malengo yake.